Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mtu mzima Diamond, maisha yake lakini pia mziki wake, the way ambavyo amekuwa akiufanya kila siku, huwa anafanyaga mziki akiwa na timu kubwa sana ambayo ni ya watu imemzunguka nyuma, either wawe maproducer au wasanii wenzake au watu ambao wanahusika kwenye kushoot video, nazungumzia videographer au sio, lakini pia photographer pia huaga wanahusikaga kwa namna moja ama nyingine, designer pia huaga wapo. Sasa kuna swali moja ambalo watu wengi huenda mkawa hamlifahamu, ukaribu wa mtu mzima Diamond na mtu mzima Billnass. Diamond amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Billnass kwa muda mrefu sana, kitu ambacho huenda kimezua maswali mengi sana kichwani mwangu na kuweza kujiuliza kwa nini Diamond hana collaboration na mtu mzima Billnass, na huku akiwa ni msanii ambaye amekuwa akishinda nao sana watu wa WCB kwa ukaribu mkubwa. Tunakumbuka kwamba Billnass aliweza kupewa shavu kwenye ngoma ya mtu mzima Mbosso. Ilikuwa poa sana na wameweza kufanya project kutokea pale WCB, lakini shauku ya watu ni kumuona Diamond akifanya kazi na Billnass. Billnass amekuwa akitokea katika matamasha mbalimbali ya WCB, huku wasanii wa WCB imekuwa ni ngumu sana wao kutokea kwenye matamasha ya Billnass. Sasa leo nataka nikuelezee tu katika wepesi na katika lugha fulani hivi ambayo haitakupa maswali mengi, haitakupa vitu vingi sana vya kuumiza kichwa. Watu wanajiuliza kwa nini Billnass hana collaboration na Lava Lava na watu wanashinda naye, hana collaboration na D-Voice, hana collaboration na Zuchu. Collaboration ambayo ameipata ni collaboration kutoka kwa Mbosso, kitu ambacho kimezua mjadala. Ukiangalia video nyingi za Diamond ambazo amekuwa akiandaa video zake, lazima utamuona tu Billnass yuko pembeni kwenye shughuli zozote za Diamond. Billnass anakuwa pembeni, lakini kwenye ndoa ya Billnass Diamond hakuweza kuonekana. So leo nataka nikupe logic ndogo tu ya kuweza kuelewa mfumo wa biashara umekaaje. Billnass amemuoa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Nandy anamiliki record label ambayo inafahamika kwa jina la African Princess. Nandy mpinzani wake mkuu ni Zuchu. Zuchu amekuwa kwenye game muda mrefu na kwa muda ambao amekuwepo kafanya vitu vingi sana, especially kwenye his numbers za digital ameweza kuzifanyia poa sana. At the same kwa mwanadada ambaye anaitwa Nandy, amekuwa kwenye game muda mrefu zaidi ya Zuchu na ameweza kufanya vitu vingi sana na ameweza kufanya vitu poa. Sasa kibiashara, Nandy na Zuchu kuweza kukutana pamoja itaua ule mvuto, lakini pia ushindani ambao upo baina yao hawa warembo wawili. Lakini pia Billnass kuweza kufanya kazi na watu wa WCB kwa ukaribu itafanya kupoteza ule mvuto na hizi story ambazo tunakuwa tunazijadili saa hii kwamba huenda kuna beef linaendelea kati ya Nandy na Zuchu, lakini pia kati ya Billnass na baadhi ya watu kutokea WCB. Ndio maana imekuwa ni ngumu kwa yeye kufanya kazi, lakini ukija kibiashara inabakia it is win-win situation kwamba huyu ana benefit na ubunifu ambao anaupata Wasafi, anampelekea mke wake African Princess pale, na wenyewe wanaujadili wanaupika. Yani Billnass ametumika kama kiungo, mshambuliaji au mgawa pasi baina ya record label hizi mbili, nazungumzia African Princess lakini pia record label ya WCB. Ndio maana kuna kipindi ulikuwa unaambiwa kwamba mwanadada Yammy ilibidi aanze kupita na zile tune za Zuchu ili aweze kupenetrate, lakini baadaye Billnass alikuja akamshape akamwambia, yo, you need to be you, you need to be like you. Inabidi ufanye kitu ambacho una feel mwenyewe kutoka moyoni, nafanya katika hizi njia. Wakamshauri na Nandy wamempika. Sasa hivi namuona mwanadada yuko vizuri. So jambo zuri ni kwamba Billnass na Diamond hawana tatizo, Billnass na Zuchu hawana tatizo, Billnass na D-Voice au na Lava Lava na WCB nzima kwa ujumla hawana tatizo, wala Nandy hana tatizo na mtu yoyote. Masuala ambayo yanakuja mbeleni ni masuala tu ya kibiashara. Wewe unaionaje biashara? Unatamani collaboration ya Nandy na Zuchu? Mimi mwenyewe naitamani, lakini tuwape pongezi za kutosha sana kwa sababu Nandy anafanya kitu kizuri, Zuchu anafanya kitu kizuri.